Madhuva. Watahiniwa wa mtihani wa kukamilisha elimu ya shule ya msingi KCPE wamekamilisha mtihani wao wa mwisho hivi punde kote nchini. Mtihani huu ambao ulianza kote siku ya Jumanne uliwashirikisha watahiniwa zaidi ya milioni 1. Mwandishi wetu Frida Mwaka ametembelea mojawapo wa shule hapa jijini Nairobi ambayo imekuwa kituo cha mtihani na sasa tunajiunga naye. Frida Mwaka, iwapo unanipata asubuhi ya leo, hebu tuambie haswa uko wapi wewe na je, wanafunzi wamemaliza mtihani?
Naam, nakupata vyema kabisa kutoka studioni. Kama wanavyosema, kilicho na mwanzo bila shaka kina mwisho. Na vile vile pia Waswahili walisema kuwa elimu ndio mwanga uongozao kila shani. Basi bila shaka hii leo nimekita kambi katika shule ya msingi ya Harvest View Academy hapa jijini Nairobi ili tuniweze kuzungumza na walimu pamoja na wanafunzi kutaka kujua, je, mtihani wa KCPE ambao umekamilika hii leo hapo mwendo wa saa kasorobo tu saa 5 kasorobo umeweza kamilika mtihani wa KCPE, wamejisikia vipi? Mtihani ulikuwa vipi? Na kwa sasa kama tunaweza kupeleka moja kwa moja kwa walimu, kwa sababu naona kidogo wameingiwa na kiwewe, walikuwa wanauliza wanafunzi, je, kile ambacho tuliweza kuwafundisha kiliweza kuja? Nimekusikia pale ukisema insha ilikuja nini? Sijui kama ni kumbukumbu ama wanafunzi wakakwambia vipi. Kwa hivyo mwalimu, nitakuwa nazungumza nawe, jitambulishe kwa jina, karibu katika runinga KTN News, tuambie jina lako, wewe ni mwalimu wa shule hii na pia unafunza somo lipi?
Kwa majina naitwa Franklin Msungu, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiingereza. Ni na furaha sana kwa sababu wanafunzi wetu sasa hivi wamekamilisha ile kazi ambayo wamekuwa wakifanya tangu mwaka ulipoanza, na tuna matarajio mengi sana kwao kwa sababu tumewaandaa vema, tulikuwa tumewaandaa vema. Iwapo katika sehemu moja ama nyingine nimewauliza kama yale ambayo tulifanya, tulidurusu siku ya mwisho, siku ya Jumatatu jioni, kama yameweza kutainiwa, lakini kwa namna moja ama nyingine wanasema hakuna swali lolote kwa yale ambayo tulifanya, ila wana ile kazi ambayo walikuwa wameifanya pale mbeleni, ndio sasa leo tunatarajia kwamba matokeo mazuri yatatokea pale.
Kwa hivyo nilikuwa na kidogo ulikuwa umeingia na kiwewe pale uliposikia kuwa hakuna swali lolote ambalo mliweza kuwafunza labda lilikuja katika mtihani, wajisikia vipi? Je, una hofu?
Nilikuwa na hofu mara ya kwanza kwa sababu walikuwa wamenitishia eti kwamba waliletewa kumbukumbu, na wenyewe kwa njia moja ama nyingine hawakuwa wanapenda hiyo kumbukumbu, ila tulikuwa tumeshafanya katika mazoezi, walikuwa wanajua, lakini walikuwa wanataka ile composition ya ubunifu, ile tunaita creative writing, kwa sababu katika huu upande wa creative writing ndio ambapo wanaweza kujieleza mawazo yao vema, sio kama vile katika kumbukumbu. Lakini waliponitishia kidogo, waliposema ukweli, ndio nikajua kwamba kazi yao ilikuwa nzuri, ilikuwa creative writing, na tunafurahia kwa sababu wote wako na ule uwezo wa ku create composition nzuri, kuandika vizuri, na Mungu akipenda tuko hapa tena siku chache zijazo kuja kusherehekea matokeo yetu.
Naam, kama ulivyosikia, huyu ni mwalimu wa Kiingereza. Najua sana watazamaji mnataka kusikia kutoka kwa wale wanafunzi ili muweze kujua wanajisikia vipi. Lakini kwa sasa nakuwa naungana na wanafunzi kwa muda ambao si mrefu, kwani wanajitayarisha kutoka pale darasani ili waanze kujipanga kwenda nyumbani. Lakini nitazungumza, labda sijui kama wewe ni mwalimu, lakini utatueleza kwa kina. Wewe ni mwalimu wa somo lipi? Karibu katika runinga ya KTN News.
Asante sana. Kwa majina naitwa Inganji Cleophas. Mimi ni mwalimu wa somo la jamii, social studies, na tuna matumaini mengi sana kwa wanafunzi wetu. Ni somo ambalo limekamilika hivi karibuni, na tuna matumaini mengi sana kwao kwa yale yote ambayo tumewafunza, natumai leo wameweka on paper, na tuna matumaini mengi sana sana kwao. Tunawatarajia siku chache ambazo zinakuja, tunatarajia matokeo mema na tutashukuru sana. Tunaona shule yetu itaweza kuwa nzuri. Asante.
Naam, shukran tena sana. Mwalimu, licha ya masomo, tumeona tayari mtihani ushafanyika. Maji yakishamwagika hayazoleki, tungoje matokeo. Lakini maadili ya hawa watoto, labda mwafunza maadili mema, wakienda pale nyumbani mwaka ujao watakuwa wanajiunga na sekondari, ni mambo yapi ambayo mmeweza kuwafunza tu kuhusiana na maadili mema?
Asante sana. Kwa jina ni Lilian Ouko, ni mwalimu hapa. Tumeweza kuambia wanafunzi wetu kwamba kuwa na maadili ni jambo muhimu, na watakapoenda katika shule za sekondari wawe na maadili, wajue kwamba sisi ni kabila moja hapa Kenya, hakuna Mkisii, hakuna Mjaluo, na watakapoenda pale waepuke migomo ya hapa na pale, wasikilize walimu na wazazi. Pia watakapoenda katika hii likizo ndefu, tumewaambia kwamba Wajishughulishe na mambo ambayo ni muhimu kwao, ili wasifanye uzembe ambapo labda shetani anaweza akawaiba na kuwapotosha.
Naam. Bila shaka mwalimu, nitakuwa nakuja kwako kwa muda ambao si mrefu, lakini kama mmeweza kusikia, walimu wapo tayari kungoja matokeo. Mtazamaji, wanasema kuwa ingawaje kuna yale maswali ambayo walikuwa wamewafunza kabla ya mtihani, maswali yale hayakuja, lakini yote tisa wamekuwa wameingia pale katika shule ya msingi kutoka darasa la kwanza hadi darasa la 8. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya wanafunzi, kama unavyoona wanajiandaa kwenda nyumbani, wengine pale wanapitia yale maswali ambayo labda ameweza kutokezea katika ule mtihani ambao ameweza kupata leo. Karibuni wanafunzi, sijui mnajisikia vipi? Je, mnafurahi sana kwa mmemalizana na mtihani?
Naam, tunafurahi sana.
Naam, ehe. Naona hapa mnapitia maswali, sijui haya maswali, kuna moja hapa ya labda swali ambalo liliweza kuja katika mtihani.
Naam.
Swali lipi hapa kama unaweza nionyesha?
Katika sayansi waliuliza divide the hard water into two equal amounts.
Na katika sayansi
Hiyo procedure ya hard water. Vile unaweza toa
Ongea kwa sauti.
kuseparate hard water na soft water. Naam.
Kwa hivyo hilo swali ukiona kabisa hapo unaona kabisa umelipata. Haya, labda mamako na babako wanakutazama nyumbani, watambulishe tu jina lako ni nani, mtazamaji wa KTN News pia angependa kukujua.
Naitwa Liro Otieno Maroko.
Haya, Otieno anasema kuwa yupo sambamba kabisa na somo la sayansi. Nitakuwa nazungumza na mwanafunzi mwingine hapa. Naona tayari begi lishatiwa vitabu tayari kwenda nyumbani. Alikuwa mpaka na kioo, sijui kioo alikuwa anakitumia kufanya nini. Jitambulishe tu jina lako, unajisikia vipi umemaliza shule ya msingi ukiingia shule ya sekondari na mtihani ulikuwa vipi?
Naam, kwa majina naitwa Ryan Amwai. Nimetoka kukamilisha mtihani wa kitaifa. Nasikia vizuri kwamba nimemaliza. Na natumai nimepita na kila mtu amepita. Na nimefurahi kwa sababu nimemaliza. Mtihani wenyewe haukuwa mgumu. Mengi ambayo walimu walifunza yamekuja. Naam.
Kwa hivyo mengi ambayo walimu waliweza kuwafunza mliweza kuona katika mtihani. Ni somo lipi ambao unalipenda sana Ryan, kama unaweza tueleza? Kuna hisabati, Kiingereza, ni mtihani upi ambao ulikuja ukaona au nishapata kila kitu?
Hisabati.
Hisabati unaipenda sana. Kwa hivyo ukimaliza shule, ukienda sekondari, ukienda pia chuo kikuu, unataka kufanya nini baada ya maisha?
Nataka kuwa engineer wa ndege.
Haya, injinia wa ndege huyo ameongea, na wajua mainjinia huwa hawaongei sana, wanaongea tu kwa utulivu. Ngoja nizungumze na mwingine hapa ambao ameniambia yeye bila shaka atakuwa wa kwanza Kenya mzima. Jitambulishe jina lako kwa wananchi.
Kwa majina ni Elijah Otieno Owuor. Ningependa kusema kuwa tumefanya mtihani vizuri na baadhi ya maswali ambazo zimekuja tumekuwa tukizidurusu darasani na nimeona maswali kadhaa zimekuja. Naam.
Labda hapo tukizungumzia kuhusiana na mtihani, kwa sababu unasema kuwa maswali mengi ambayo ulikuwa umesoma yaliweza kuja. Insha ilikuwa inahusu nini haswa? Kichwa cha insha kilikuwa ni kipi?
Insha ilikuwa jinsi unaweza kusaidia marafiki kama ulijiunganisha na wale wabaya alafu ukaanza kujuta baadaye. Naam.
Kichwa cha insha haswa kilikuwa ni kipi? Ilikuwa imeandikwa jinsi unaweza saidia marafiki ama ilikuwa na kichwa tofauti?
Ilikuwa na kichwa tofauti, ilikuwa umalizie na hayo maneno. Naam.
Haya, na unaona kabisa kuwa utaipata. Twende kwa mwanafunzi mwingine, namuona hapa anachambua chambua kurasa, sijui anapitia kurasa zipi. Kwanza hiki ni kitabu cha Kiswahili basi. Ehe. Tueleze hapo kwa insha, kwa sababu wengi wenu hapo mnaonekana mlipenda sana ile insha na pia composition. Ulijisikia vipi ulipokuwa unaandika? Composition ilikuwa inauliza kuhusu nini? Ilikuwa inasema kuhusu nini? Kichwa chake kilikuwa kipi?
Kwa majina ni Meshak Bahati. Mimi ni mwanafunzi wa Harvest na pia nimefurahi sana kwa siku ya leo kwa kuwa hii ni mara yangu ya kwanza kuonekana kwenye runinga, na pia nina furaha kwa sababu ya mtihani wa insha. Ilikuwa jinsi ya kumalizia, na pia ilikuwa nasema jinsi ambavyo ni kama uliweza kuungana na genge mbaya ama kundi baya na kwa katika harakati hizo inamaanisha kwamba wakati ulimalizia ndipo ulipogundua jambo, uliposoma kitu kwamba si vizuri yani kuungana na katika genge ambalo sasa.
Sasa limekuja kukuleta katika hatari. Naam.
Jinsi unaweza saidia marafiki labda pia walipokaa katika genge. Sasa tupatie storia yako. Uko pale, insha imeletwa, story yako ilikuwa ni gani? Taarifa ambayo uliandika pale katika insha, hebu tupatie kidogo tu kionjo.
Taarifa yangu ilikuwa kwamba ilikuwa tu ni siku tu ya Jumamosi hivi, nilipoamka asubuhi na mapema hivi kujiandaa katika shughuli harakati za kawaida tu. Baada
Ongeza sauti tukusikie.
ya kumaliza nilielekea kwenye genge ambalo nilikuwa ndani, na katika harakati hizo tukapanga njama za kwenda kuiba kwenye benki. Baada ya kufika kwenye benki huko, ikawa kwamba lile ambalo hatukukuwa tumegundua ni kwamba siku zetu 40 zilikuwa zimewadia, kwa kuwa tulikuwa wezi kwa muda wa miaka 3. Hasa baada ya wizi kukamilika, wakati kinara wetu alipotoka kwenye mlango wa benki, basi risasi ilimkuta kichwani. Kutana na risasi kichwani, basi papo hapo akawa maiti. Sasa sisi ambao tulikuwa kule ndani, ikabidi tubaki kuweka pesa chini huku tunatetemeka. Machozi, yani jasho linatiririka. Matone ya jasho yanatiririka tiriri, naam. Alafu baada ya hapo pia tukaona kwamba mimi kwa upande wangu, yani nilikuwa nimeshtuka kiasi kwamba yani moyo wangu ulitaka kutoka nje upate oksijeni wenyewe. Naam.
Sasa ulimalizia vipi? Ile picha tayari nishaiona pale, nyinyi ni wezi, mmeingia kwenye benki, mmoja wenu amepatikana na risasi, mko pale, jasho linawatoka. Ile insha yako ikaisha vipi? Tupatie hiyo story, hiyo hadithi.
Insha yangu ilishakuwa, yani mimi kwa upande wangu, baada ya wenzangu wote kuuawa, nami basi nilijisalimisha katika serikali, nami nikakamatwa. Baada ya kukamatwa nikapelekwa korokoroni. Baada ya kufika kule saa, kwa hivyo ikabidi yani ningoje mashtaka yangu kwa kuwa ushahidi tayari ulikuwa umeshapatikana. Kwa hivyo naam, so mimi kumalizia nikasema kwamba ni vizuri, yani ningalijua singeungana na kundi lile la kigaidi. Kwa hivyo sifai kufuata mashauri ya marafiki hata kama ni yapi. Naam.
Ungependa kuwa mwanahabari ukimaliza shule?
Naam, nilikuwa nataka kuwa journalist na hilo ni ombi langu kwangu.
Bila shaka mmeweza kumsikia, huyu ni mwanafunzi ambaye ameweza kutuelezea insha yake nzuri sana, hadithi ile nimeipenda, na akamalizia kusema kuwa siku za mwizi ni 40. Haya, hapa kuna wanadada sasa, nitakuwa naungana nao kwa sababu naona pia wanapitia pitia vitabu, unaona kitabu cha kemia pale. Nataka munieleze mtihani ulikuwa vipi? Composition. Tumemalizana na insha, sasa tuje kwa composition. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abigail Shamata. Nimemaliza mtihani wangu wa KCPE na nikamaliza masomo yangu ya
Msingi.
msingi.
Naam.
Mtihani ulikuwa rahisi kuliko venye nilikuwa nadhani kitambo mtihani ni mgumu. Ilikuwa kinyume na matarajio yangu na mtihani wa composition haukuwa ngumu vile, ulikuwa unasema kuwa I woke
Sema tu na Kizungu. Naam.
up sweating.
Haya. Tutakuwa tunakumbuka kwa muda bosi mrefu. I woke up sweating. Tumefika hapo kwa I woke up sweating. Unaitwa nani na tueleze composition uliandika nini haswa?
Kwa majina naitwa Brian Ofindo. Kwa upande wangu composition ulikuwa haukuwa mgumu vile. Kichwa kilikuwa kinasema I had a strange dream. I woke up sweating. Niliandika kuwa niliamka kaa nimejikojolea kwa ndoto niliyopata.
Na ndoto ilikuwa inahusu nini? Kuwa na ujasiri, tuambie umemaliza mtihani, tupatie sasa hadithi yako.
Ndoto ilikuwa kuhusu.
Haya, amesahau, tutakuwa tunaungana naye kwa muda ambao si mrefu. Njoo hapa dada, utueleze I woke up sweating. Ehe, story yako ilianza vipi?
Kwa majina ni Vanessa Wangare.
Kwa kuwa leo nimemaliza mtihani wangu wa kitaifa ni the KCPE. Sasa composition ilikuwa kuhusu ndoto, ulikuwa umeamka kutoka kwa ndoto. Sasa mimi mwenyewe niliandika kuhusu nilikuwa nimechelewa kazini kwa niligundua kuwa niko na watu nilikuwa nataka kukutana wao tuongee kuhusu, nilikuwa na kampuni na tulikuwa tunafaa kuongea kuhusu vitu moja kwa moja. Kwa njiani nikapata kuwa kulikuwa na mkasa wa moto. Kwa akili niligundua kuwa hiyo ndio ilikuwa ndoto yangu. Nilikuwa nimeota kuwa kampuni yangu ilikuwa na moto na watu waliaga dunia. Sasa kwa kuwa baadaye baadaye niligundua huo ndio ilikuwa ndoto yangu na nilikuwa na uoga na sikuwa nimejitayarisha vizuri. Kumbe mkasa wa moto ulisababishwa na mpishi. Kulikuwa na mpishi jikoni alikuwa ameacha moto, alafu akaweka hapo gasi ikalipuka. Watu waliaga dunia. Sasa ilikuwa jukumu langu kuwalipia wafanyikazi wangu wakuwe na afya njema na wawe na nafuu. Ilikuwa kuhusu composition.
Inaonekana huyu atakuwa mkurugenzi katika kampuni. Songeni hivi tu, labda niwaulize, mmeshamaliza shule ya msingi, mnaingia sekondari, mnajisikia vipi? Na pia wosia wenu kwa wenzenu ambao katika darasa la 7, darasa la 6, uko na lipi la kuambia? Labda tu tuambie jina lako na wapatie wosia.
Kwa majina naitwa Bridget Kagendo na niko katika shule ya Harvest View, yani Mavuno. Naweza taka kuambia wale ambao wako katika darasa la 8, wale ambao wanapanga kufanya mambo mabaya, wakome kabisa na waache hizo tabia mbaya. Na pia ningependa kuwajulisha wale ambao wako katika darasa la 6 na la 7 wasiweze kuwa na uoga hata kidogo, kwa sababu huu mtihani ulikuja
Kulingana na kile mlifundishwa.
Kulingana na kile tulifundishwa. Yani hata sikuwa nategemea hayo yani. Yani ilikuwa tu
Ilikuwa rahisi sana. Mzazi wako na mwalimu wako amechangia vipi katika masomo yako? Kidogo swali ni gumu. Unataka kujiunga na shule ipi ukishamaliza, ukishapata matokeo yako, unataka kujiunga na shule ipi ya sekondari?
Ningetaka kuenda katika shule ya Chuka Girls.
Kwa nini unataka kwenda Chuka?
Kwa sababu hiyo shule ni nzuri, wanafunzi wanapita vyema.
Haya, labda nizungumze nawe kidogo. Ungependa kwenda shule gani ukishamaliza, ukishapata matokeo yako?
Ningependa kwenda Alliance au Starehe Girls.
Na uko na matumaini kuwa utapata rekodi nzuri ya kupeleka Alliance na Starehe Girls?
Naam.
Kwa nini ungependa kwenda Alliance?
Alliance ni shule nzuri na wanafunzi huko hupita vizuri na pia hufunzwa vizuri.
Haya, wacha tusikie labda mwelekezi wangu ukinipatia muda kusikia tu kutoka kwa huu mwanafunzi ambaye amesimama hapa. Ungependa kwenda shule gani ukishapata matokeo yako na kwa nini? Na uko na lipi pia la kumwambia mzazi kwa kuwa amekuwa na wewe kutoka safari ya darasa la kwanza hadi darasa la 8?
Kwa majina ni Claire Achieng' Otieno. Nimekamilisha masomo yangu ya msingi. Nina furaha gaya kwa sababu mtihani ulikuwa mzuri, tulidhani kuwa tutatetemeka, tutatokwa na jasho, lakini kila mtu alikuwa tu alikuwa tayari. Hakuna mtu aliyetokwa na jasho wala kutetemeka. Nina imani kuwa nitapata alama 420. Ningependa kujiunga na shule ya upili ya Alliance Girls. Nakipenda sana kwa sababu matokeo yake huwa mazuri, wasichana hushinda shule ya wavulana, wanatu.
Wasichana wako mbele ya wavulana. Aha. Na kuna lipi la kumwambia mzazi wako ambaye amekuwa nawe katika hii safari ya masomo pamoja pia na mwalimu? Labda pia unaweza mwambia ule mwalimu ulikuwa unampenda sana hapa katika shule ya Harvest, una lipi la kumwambia?
Kwanza ningeambia mzazi wangu kuwa ninashukuru kwa sababu amejikakamua ili niwe shuleni nisome, anataka nipite niende shule ya upili, nimalize niweze kumsaidia. Pia ningependa kuwashukuru walimu wangu kwa sababu wamenisaidia kile ambacho sikuwa najua, nilikuwa nawaambia, wananisaidia na wana imani kwangu kuwa nitapita. Ningependa kuambia mwalimu Alfred kuwa sitawahi mwaibisha tena, nitapata alama mazuri. Naam.
Na tukimalizia na wewe, ni kipi ambacho utakitamani sana hapa shuleni?
Sitamani tu kuona walimu wangu kwa sababu walikuwa wananiweka niwe mcheshi, tunafurahi nao.
Tawamiss.
Oh. Naam, basi mwelekezi, bila shaka niko na mwanadada mwingine hapa, labda unaitwa nani, ungependa kwenda shule gani, na uko na lipi tu la kuambia watazamaji na pia wanafunzi wenzako ambao wanakutizama?
Kwa majina naitwa May Motio Justus. Ningependa kwenda shule ya Mbooni Girls. Hiyo shule wanafunzi wanasoma vizuri, wako na adabu njema, na ningependa kuwahimiza wanafunzi katika darasa la 7 na 8 kuwa wajiunge katika kundi baya, wawe wanafunzi wazuri na waweze kufuata mienendo ya walimu.
Haya, kila laheri. Naam, basi kama unavyoona hawa ni wanafunzi ambao wapo tayari kwenda zao nyumbani. Wanapitia pitia tu baadhi ya yale maswali ambayo aliweza kuja katika mtihani wao wa KCPE, na bila shaka mtihani umeweza kamilika. Hivi sasa wanangojea matokeo. Walimu vile vile wamesema kuwa wako na matumaini makubwa sana kwa bila shaka shule ya Harvest View Academy hapa jijini Nairobi itakuwa na matokeo mazuri. Mimi sina la ziada, sina budi ila kusema kongole kwa wanafunzi wote wa KCPE ambao wameweza kumaliza mtihani, kwani si rahisi, na vile vile nawatakia kila laheri watahiniwa wa kidato cha 4 ambao mtihani wao utakuwa unaanza rasmi tarehe 4 mwezi Novemba mwaka 2019, mtihani wa KCSE. Langu jina ni Frida Mwaka nikiripotia KTN.